Bwana, ni kuhusiana na watu wa Yanga. Watu wa Yanga siku hizi
Wananchi.
wananchi wanatukimbiza kweli kweli, lakini licha kutukimbiza wana mambo yao.
Mambo ya wananchi ni mengi yani.
Sasa bwana, msemaji wa Yanga Ally Kamwe alisikika, alionekana akiongea na chombo kimoja cha habari akisema kwamba mimi siwezi kutoka eti niende uwanjani nikahamasishe au niende nje nikahamasishe watu waende kuangalia mechi ya Yanga.
Huwa
Kwani hawajui uzoefu wa Aziz Ki?
Hawamjui Aziz Ki mpaka niwaambie mje Kwa mimi siwezi nikafanya hivyo.
Hawamjui mpaka mimi niwaambie waende wakamshangilie. Lakini bwana, kama unavyojua sisi Wabongo, yani Watanzania, nature yetu hatuna dogo, tunakusubiri alafu tunakubana mahali.
Tuna kumbukumbu. Kumbukumbu tunazihifadhi. Yaani
Sasa bwana, kuna clip inatembea inamuonyesha msemaji wa Yanga yupo katika kundi kubwa la watu akihamasisha waende wakaangalie.
kuhamasisha. Ameyageuka maneno yake mwenyewe. Yeah.
Ameasaliti.
Na lazima hizi mambo za sports bana ndo zikogo hivyo siku zote. Kwa unapokuwa unaongea usiongee kwa mihemko sana.
Sasa usimnyime mtazamaji uondo. Mtazamaji, twende tukamuone msemaji wa Yanga maneno aliyoyasema na vitendo vya baada ya maneno yake. Twenzetu.
Wallahi siwezi kuchukua spika kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki.
Wameinuka kama mayele. Kama mayele. I say. Bwana, mitandao inaishi.
Mambo bwana mitandao, yani ukiwa unaongea jambo lako lolote. Yaani hii ya Ally Kamwe inatukumbusha ya Manara. Maneno yake alikuwa anaongea kipindi yuko Simba yakamgeuka akiwa Yanga. Yaani si unajua, yani ile unajua ile statement ya what goes around comes around.
Very true.
Ndio hii sasa. Mwenyewe yuko katikati pale kama Mayele, kama Mayele. Mimi siwezi kuhamasisha watu.
Na miwani yake meusi.
Wewe ndio kama angalia kwa nini hawamjui Aziz Ki?
Eti.
Baadaye kama Mayele. Wapi?
Noma sana.
Unaumbuka.